Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nawaletea elimu ya kuifahamu siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu aliumba viumbe vingi sana na kila kiumbe kina matatizo yake. Lakini Mwenyezi Mungu pia alitenga masaa na utawala wake katika kila siku, malaika wake na watawala wa majini pia kwa ajili ya kujitatulia matatizo yao. Vile vile kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Saa moja ni saa ya mapenzi kwa yule mtu ambaye amefarakana na mke wake, mchumba wake, mume wake au mke wake, basi anahitaji kuondosha matatizo au kuzungumza lugha yoyote na mpenzi wako, basi ukitumia siku ya Ijumaa saa 1 ya asubuhi na saa 1 ya usiku kwa idhini ya Allah, basi yale mazungumzo yenu yatakuwa ni yenye amani. Hata mipangilio mtakayokuwa mnaipanga itakuwa ni yenye amani na yenye mafanikio. Saa 2 ya asubuhi na saa 2 ya usiku ni saa ya kufichua uchawi. Kwa yule mwenye maradhi aliyelogwa maradhi ya kichawi au kameza ukatumia dawa yenye kuondosha uchawi ndani ya mwili wako au ukakoga dawa, basi saa 2 ya asubuhi na saa 2 ya usiku ukiitumia kwa idhini ya Allah, yale maradhi yataondoka pale pale. Saa 3 ni saa ya mapenzi na saa ya kuosha dawa. Yaani kama unahitaji kukoga dawa za mapenzi au ukachoma dawa kumkusudia yule mume aliyekuterekeza au mke wako aliyekuterekeza, aliyekuacha, au unahitaji muwe na maelewano wewe na mke wako au na mume wako, basi ukitumia saa 3 ya asubuhi au saa 3 ya usiku ukachoma dawa, basi ile dawa inamfikia mlengwa hapo hapo. Na saa 4 ni saa ya kufarakanisha, kutenganisha maadui au mtu na mpenzi wake, basi ukitumia saa 4 ya asubuhi au saa 4 ya usiku, basi utafarakanisha kwa wale maadui zako ambao wameungana wanakupiga vita wewe usipate maendeleo, basi utawafarakanisha. Au mpenzi wako amekuacha ameenda kuanzisha mahusiano na mtu mwingine, basi ukitumia saa 4 ya asubuhi au saa 4 ya usiku ukachoma dawa au ukakoga, basi hakika watafarakana, na ukitumia dawa sahihi. Saa 5 ni sawa ya kuwaona viongozi au saa 5 ni saa ya kuomba kazi. Kwa yule kijana au yule mtu mwenye tatizo la kuto kupata kazi, katika siku ya Ijumaa ukitumia saa 5 ukawa umefika sehemu husika ya kwenda kuomba kazi, basi utafanikiwa saa 5 ya asubuhi. Au ikiwa saa 5 ya usiku katika siku ya Ijumaa ukaandika barua yako ya maombi ya kazi au ukamtumia mtu kwenye email, basi hakika utafanikiwa. Na saa 6 ni saa ya kufunga ndoa kwa wale wanadamu, haijalishi uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani. Katika siku ya Ijumaa saa 6 ukifunga ndoa, ndoa yako itakuwa ina baraka sana na ndoa yako itakuwa ni yenye amani na mafanikio. Na saa 7 ni saa ya kuwaona viongozi, pia ni saa ya kuomba kazi ukiwa na matatizo ya kazi, saa 7 ya mchana kwa idhini ya Allah katika siku ya Ijumaa. Pia ukiomba kazi ukafika katika eneo la tukio au ukamkusudia bosi fulani, nahitaji anipatie kazi, basi kwa idhini ya Allah utafanikiwa. Au ukioga dawa zenye kumvuto za kwenda kukusababisha wewe upate kazi, hakika utaajiriwa. Na saa 8 ni saa ya mapenzi. Ikifika saa 8 katika siku ya Ijumaa, ukiongea na mke wako jambo lolote au mkapanga kitu chochote kuhusiana na maisha yenu, hakika mtasikilizana. Au ukakoga dawa ya mapenzi uwe na mvuto kwa mpenzi wako, basi hakika ile dawa itafanya kazi kwa haraka sana. Saa 9 ni saa ya kuanza safari ya aina yoyote. Na maana kama unaanza safari ya aina yoyote katika siku ya Ijumaa, basi safari yako utafika salama, iwe saa 9 usiku, iwe saa 9 ya mchana.
Ukianzisha safari yoyote basi utafanikiwa. Na saa 10 pia ni saa ya mapenzi katika siku ya Ijumaa. Basi ukikoga dawa za mapenzi au kamnuia yule aliyekuterekeza akakuacha mpenzi wako, unahitaji umrejeshe katika mahusiano yako, aje akusikilize na akupe unachokitaka, ukamchomea dawa au ukakoga dawa za mapenzi, basi hakika utakuwa na mvuto wa ajabu kwa yule mpenzi wako. Au mkipanga jambo lolote kwa wewe mke na mume katika siku ya Ijumaa saa 10, basi hakika yale maelewano yenu mtakayopanga yatafanikiwa kwa usahihi. Na saa 11 ni sawa ya kuomba jambo lolote lenye kheri au lenye shari, unafanikiwa pia saa 11. Ukiwa na shida yako katika siku ya Ijumaa ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa shida yoyote, basi Mwenyezi Mungu atakujibu hapo hapo. Au ukakoga dawa za kuondoa mikosi katika mwili wako, za kuondoa nuksi, basi jambo lako lolote ambalo utakaloliomba basi kwa Mwenyezi Mungu litapokelewa na utajibiwa hapo hapo. Na saa 12 ni saa ya mapenzi. Ukitumia saa 12 ya jua kuzama au saa 12 katika kuamkia katika siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, kwa idhini ya Allah, ukiwa unaongea na mpenzi wako au kuchoma dawa za mapenzi au kuzungumza jambo lolote lenye msingi katika maisha yako wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na mpenzi wako, basi litafanikiwa. Au unamapproach mtu uingie naye katika ndoa, basi ukitumia katika siku ya Ijumaa saa 12 ya jua wakati wa jua kuzama au saa 12 wakati wa kuamka ukampigia simu, hakika atakusikiliza na utapata majibu. Ukihitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa kwa tiba pamoja na dua, unabonyeza alama ya jumlisha 255 718 58 93 52 au 255 784 120 592. Ukiwa na maradhi, unasumbuliwa na mashetani, unahitaji kuweka kinga katika nyumba yako, unahitaji wewe kijana huna kazi, unahitaji upate kazi ndani ya wiki moja. Umetorokwa na mke au mume, unahitaji umrejeshe katika imaa yako na akusikilize akupe unachokitaka, basi ni ndani ya siku 3 majibu unayapata. Unasumbuliwa na maradhi ya kansa, unasumbuliwa na pumu, unasumbuliwa na uzazi, matatizo ya uzazi, hakika dawa zipo kwa Dr. Mussa. Unasumbuliwa na bawasiri, unasumbuliwa na kansa ya aina yoyote, unasumbuliwa na kisukari, basi wasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite, basi jambo lako litafanikiwa kwa idhini ya Allah. Una matatizo ya maradhi ya HIV, basi dawa zipo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.